Inatamka ya kuwa yeyote asiyekuwa na ikhlasi katika kutafuta ilmu, asiyekuwa na khaufa min Allah, alkhashya, kumwogopa Allah, asiyekuwa na uchamungu katika kutafuta ilmu, ametafuta tu kwa malengo yake. Angalia hii hadithi nzito sana, inanihusu mimi pamoja na wewe na yule ambaye anatusikia kupitia vyombo vya habari ambavyo vinarusha hapa. Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man taallama alilma, yeyote atakayejifunza ilmu, mimma yubtagha bihi wajhu Allah, ilmu ambayo ndani yake kunatafutwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kunatafuta wajha Allah, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ulama wakasema katika hadithi ambazo miongoni mwazo zinatumika na kuelezea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uso, lakini sio uso wa mimi na wewe, kwa sababu wakisikia watu wa kisufi huwa angalia, mnawaona hawa, tulikwambieni. Wakisikia kwamba tunasema wajhu, uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, wana maana kama uso pengine wa Abdallah na Salim. La, tuko mbali kabisa na hayo. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-alim. Allah subhanahu wa ta'ala hajafanana na mtu yeyote, lakini hizi sifa yeye mwenyewe akazitaja. Wewe utazitia katika tafsiri gani? Mimma yubtagha wajhu Allah, ilmu ya mtu anayetafuta tena ilmu ambayo inatafutiwa radhi za Allah, kwa maana uso wa Allah. Hapa uso wa Allah haina maana unautafuta ule uso wa Allah, la, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini uso. Ilmu hii ulama sunna, wanachuoni wa kisalafi wanasema hii hadithi kwanza inathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uso, lakini haufanani wa mimi na wewe wala mtu yeyote. Lakini pia hii hadithi inasema ilmu iliyokusudiwa hapa anayetafuta mtu ilmu ambaye ash-shar'i, elimu ya kisheria. Hii elimu ya kwenda kuulizwa kaburini, man rabbuka, sio elimu pengine ya Kiingereza au elimu ya hisabati au elimu ya kadha, la, elimu ya kisheria. Ulama usunna wanasema hivyo, yani katika moja ya hadithi ambayo moja kwa moja imeelekea na ushahidi wa hilo, mimma yubtagha wajhu Allah, mimma yubtagha wajhu Allah. Elimu anayejifunza huyu kijana, huyu mzee, huyu mama, huyu mdada ni elimu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa elimu hii kumbe tofauti na elimu nyingine. Elimu nyingine ukisoma, ukitaka wewe uonekane kichwa zaidi, mathematics ziko ipo imejaa kichwani, science nini na vitu vingine, makorokoro tu mzima ni wewe huko kwingine. Lakini huku kwenye dini, yeyote yule ambaye atakuja kusoma Uislamu, kujua dini ya Kiislamu na dini yenyewe ya kutafuta radhi za Allah, alafu ndani yake akatia haya yake, lengo lake ni usiba, ili apate bihi, kwa hiyo ilmu, aradha min ad-dunya, apate maisha ya kidunia. Kaja kwenye dini, kumbe ni geresha, ni geresha. Ana nia yake huyo, kasoma dini na nini geresha, kumbe anataka kufungua faru, anataka kufungua muasasa, anataka akisha awe na taasisi, awe anapata mijihela pengine. Hii ni yake, kumbe ilikuwa hivyo tu, wala hana nia ya mambo ya kueneza dini wala nini. La, hii hadithi ni mbaya sana kwetu. Liyusiba aradha min ad-dunya, ili apate mambo ya kidunia. Ukatazi mambo ya kidunia ya unaweza ukayapata na yatafute kwa kadri uwezekanavyo, lakini elimu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala iache kama ilivyo, itafutie ndani yake ikhlas, itafutie ndani yake uhofu, itafutie ndani yake uchaji Mungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii hadithi inasema yeyote mwenye lengo la kuingia kwenye dini ili apate mambo ya kidunia, mtu wa namna hii lam yajid arfa aljanna yawm alqiyama, hawezi kuja kupata Arfa yani rih, hawezi kupata hata harufu ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atulinde juu ya hilo na Allah atupe pepo yake. Thaniyan, jambo la pili, yeyote yule mwenye kujifunza afate namna walivyokuwa wakifanya masahaba ridwanullah alayhim, salafuna salih ridwanullah alayhim. Afanyaje? Ahakikishe ana kathratul mudhakara wal hifdhu min kathratu almudhakara. Haya ni katika tabia za salafu salih ridwanullah alayhim, ni tabia ya salafu salih ridwanullah alayhim. Almudhakara, mnajua nini mudhakara? Yani kile unachokisoma kipitie pitie, wewe ni mwanadamu.